Moja kwa moja tuingie katika neno la unabii ambalo Mungu ametupa kwa siku ya leo, lakini kabla sijasoma neno, kichwa ambacho tunacho ambacho Roho Mungu ametupa, natangaza kwamba leo ni siku ya kicheko kwako. Leo ni siku ya kicheko kwako. Huzuni na kuugua zitakimbia leo. Ni kile kitabu cha nabii Isaya sura yake ya 35 mstari wake wa 10. Biblia inasema, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Na huu ndio mstari wa unabii ambao Mungu leo ametupa kutoka kwenye kitabu kile cha nabii Isaya sura yake ya 35 na mstari mmoja wa 10. Biblia inasema huzuni na kuugua zitakimbia. Nami nimesimama katika unabii wa neno la Bwana siku ya leo nikutangazie ndugu yangu msikilizaji, mahali popote pale unapoisikia sauti hii inakufikia kwenye masikio yako, nikukaribishe niseme karibia kando ya redio yako au simu yako au mtambo wote ambao Mungu amekujalia sauti hii iweze kukufikia hapo ulipo. Wakati kabla sijaenda mbali sana, nizungumze nini maana ya huzuni na kuugua. Nitatoa mfano mmoja kwenye nabii Isaya. Yesu alipoenda msalabani, Biblia inasema kwamba aliyachukua mateso, alichukua huzuni zetu, kwa maana ya kwamba kama alishachukua, sasa hauna sababu ya kuendelea kukaa katika mateso na huzuni. Na ndio maana mimi nimekuja kutangaza kicheko. Natangaza kicheko kwa sababu tayari Yesu alishazibeba huzuni zako, aliyabeba mateso yako, alibeba maumivu yako. Nimekuja kwenye redio hizi nikutangazie neno la Bwana ya kwamba hapo ulipo, yawezekana unapitia mateso, unapitia magonjwa, unapitia tabu na changamoto mbalimbali. Sikia neno hili kwamba Yesu ameshayabeba hayo mateso, alishabeba hayo mateso yanayokusumbua, alishazibeba hizo huzuni na kukalia moyo wako na kuhuzunisha moyo wako. Natangaza sasa, wewe ambao unapitia changamoto mbalimbali, aidha ni mgonjwa, aidha umedhulumika, aidha unapitia shida inakosesha raha moyo wako, hofu ya kifo, mashaka imekukalia, moyo wako unauma, hujui nini cha kufanya, moyo wako umejaa machozi, hujui nini cha kufanya. Natangaza neno hili, pokea furaha. Natangaza furaha kwenye maisha yako, natangaza kicheko kwenye maisha yako. Biblia inasema huzuni na kuugua zinakimbia, nami natangaza pokea neema ya Bwana. Huzuni kuachie, maumivu ya kuachie, mateso ya kuachie, simanzi kuachie, hofu ya kifo ikuachie, roho za madeni zikuachie, giza likuachie, kulogwa, kukandamizwa, mateso, hofu ya maisha na simanzi ziweze kuachia maisha yako, ziweze kuachia familia yako, ziweze kuachia ndoa yako, ziweze kuachia biashara yako, ziweze kuachia huduma yako, ziweze kuachia mipango yako, ziweze kuachia. Mwezi huu Mungu anakupa mwezi wa 10 uwe mwezi wa baraka, wala sio mwezi wa simanzi, usiwe mwezi wa huzuni. Natangaza ndani ya mwezi huu uwe mwezi wa kicheko, tarehe yake mpaka tarehe yake ya mwisho, na mwezi wa 11 na kuendelea, iwe kicheko kwako. Najua kabisa wako wabaya, yuko shetani anepanga mambo mabaya kwa watu mbalimbali, lakini nimekuja kama chombo cha Bwana na kama mnenaji wa Bwana nitangaze kicheko, na hilo ndio jambo ambalo Mungu amenisemesha ili nilete masikioni mwako leo. Mungu amenituma nitangaze kicheko. Wachawi walishatangaza kilio, watesi wako walishatangaza kilio, adui zako walishatangaza aibu, walishatangaza fedhea. Nimekuja kama mjumbe wa neno la Bwana kutangaza kicheko na kutangazia kicheko kwenye familia yako, na kutangazia kicheko kwenye mifupa yako, kwenye nyama zako za mwili. Unerubuniwa na magonjwa yanakupa simanzi, unakosa furaha, moyo wako umeinama, umekandamizwa na mabaya, umekandamizwa na magonjwa, umekandamizwa na huzuni, umekandamizwa na simanzi. Natangaza kicheko kwako hapo ulipo, pokea kicheko, pokea furaha. Ninapotangaza haya, mapepo yanakuachia, mashetani yanakuachia, nguvu za giza zinakuachia, maana zinasikia tangazo. Hii ni tangazo kutoka serikali ya mbinguni juu ya watu wake walioko duniani. Yeye alitangaza ya kwamba huzuni alizibeba pale Kalvari, mateso aliyabeba pale Kalvari, aliyabeba zaidi ya miaka 2000 iliyokwisha kupita. Shetani ni mwizi, ni mvamizi, ananyatia maisha yako. Leo nakuja kutangaza lile tangazo ambalo Yesu alitangaza Kalvari, akasema Eloi Eloi lama sabakitani. Alikata roho ili wewe ubakie salama. Aliyabeba magonjwa, alibeba mateso ili wewe ubakie salama. Na hili sio ombi, bali ni amri. Namulisha kwenye ulimwengu wa roho serikali ya shetani, mawakala wake wote waondoke kwenye maisha yako, waondoke kwenye familia yako, waondoke ofisini kwako, waondoke kwenye ndoa yako, waondoke kwenye shughuli zako, ili uone furaha siku kwa siku. Waondoke kwenye afya yako, uone furaha siku kwa siku. Na usiku wa leo, hata kama uko mtu unanisikia, inawezekana umeinama kwa sababu ya yale umeyapitia mchana kutwa, umeyapitia juma lililopita, umepitia siku zilizopita. Nasema sasa ni zamu yako. Mungu amenituma nitangaze kicheko kwenye maisha yako. Naleta mfano mmoja wa kumalizia kabla haujaanza kupiga simu kwa ajili ya maombi na maombezi. Nikupe mfano uthibitisho kwa habari ya kicheko. Bible inaniambia ya kwamba malaika watatu wakatembelea nyumba ya Ibrahimu. Walipofika kwa Ibrahimu, walipokaribishwa, Ibrahimu akawakarimu wale wageni. Baadaye wakasema tutaondoka kwenye nyumba ya Ibrahimu. Wakamwambia Ibrahimu, kunako majira kama haya mkeo Sara atapata mtoto. Bible inasema Sara akiwa kwenye kitchen, akiwa jikoni pembezoni na nyumba kubwa alikokuwa amekaa baba pamoja na wageni, alisikia ile sauti. Biblia inasema alicheka, badala ya kulia kwa sababu ya ugumba kwa miaka mingi. Amekuwa mzee sana, hajapata uzao, aliinamishwa moyo akawa na huzuni, alikuwa mnyonge na mdhaifu. Lakini baada ya kusikia neno la Bwana kwamba utapata uzao, utapata mtoto, Bible inasema Sara alicheka. Nami nasema sasa ni zamu yako wewe leo kucheka. Pokea kicheko, pokea furaha. Bible inaniambia huzuni na kuugua vinapaswa kukimbia leo, wala si kesho. Leo huzuni inakimbia kwenye familia yako, kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako. Yes.
Yes, mtumishi wa Mungu ni Nabii John Lwesia ambaye yupo hapa kwa ajili ya kutupa neno la Mungu. Na msikilizaji, nikukumbushe kwamba Nabii John Lwesia anapatikana katika kanisa la Mount of Prayer International Ministry ambalo linapatikana pale Mlowo, na anapatikana pia kwa simu 07 65 81 65 03. Narudia tena 0765816503. Huyu ni Nabii John Lwesia anayetoka Mount of Prayer International Ministry ambaye inapatikana pale Mlowo. Nabii, wakati tunajiandaa kwa ajili ya kupokea simu, ningependa msikilizaji wetu kama yupo kwa mara ya kwanza ndo anatusikiliza angepata ratiba yetu ya ibada ikoje na taratibu nyingine ambazo anaweza kazifanya endapo atafika katika maeneo hayo ya kanisa la Mount of Ministry Prayer International Ministry.
Naam, nipende kukaribisha. Sisi tunapatikana pale Mlowo, unapoelekea ukifika pale stendi kuu, stendi ya zamani pale Mlowo, Karibu na sheli ya Manyanya, unaiona barabara kubwa inaelekea Kamsamba, mwisho wa lami pale, unaenda mbele kidogo unaikuta reli. Ukifika pale lelini, usiende kushoto wala kulia, unanyoka moja kwa moja, kuna barabara nzuri tu imeshuka pale. Hapo hapo sisi ni watu wa kwanza kabisa tuko pale na kanisa liko hapo, utatupata. Tunapatikana kila siku kwa huduma za maombi, kila siku Jumatatu mpaka Jumatatu tunapatikana kila siku, ila kwa ratiba ya ibada maalum kwa neno la Bwana pamoja na maombi na maombezi, tunakuwepo pale siku ya Jumatano kuanzia saa 9. Pia tunakuwepo siku ya Ijumaa pia kuanzia saa 9, na Jumapili ibada zetu zinaanzia saa 3 asubuhi. Tuna ibada moja tu per day kwa siku.
Sawa. Nikushukuru sana Nabii John Lwesya. Sasa ni wakati wako wewe ambaye msikilizaji unatusikiliza. Mahenje anasema sawa. Sawa, huyu hizi jumbe nyingine nafikiri si jumbe ambazo tulitakiwa tuzifanye hapa. Msikilizaji kupitia 06 57 92 92 81 mimi napata nafasi ya kuweza kupokea simu zenu hapa kwa ajili ya kuzungumza na Nabii John Lwesya kutoka pale Mount of Prayer International Ministry ambaye yeye yupo hapa kwa ajili ya kuweza kutuambia neno la Mungu. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Habari ya saizi?
Habari ya saizi nzuri kabisa.
Karibu sana uweze kuzungumza na nabii.
Haya, mpe simu.
Anakusikia, wewe zungumza.
Karibu sana.
Nitaka tu anielekeze maelekezo vizuri, maana kesho nataka nikaende kanisani kwake.
Aha, sawa. Bila shaka amesikia na atakupa maelezo.
Maana mimi niko Mlowo hapa sasa. Amesema Mlowo sijui unashuka na kibarabara mwisho wa lami, mimi niko Mlowo huko chini huko.
Sawa,
Atakueleza, usipate shida.
Haya basi.
Haya. Kwenye laini ya simu, halo.
Sawa.
Habari ya saizi?
Salama.
Karibu.
Asante, nimesikia huduma yako.
Ndio, karibu uweze kuzungumza moja kwa moja na nabii.
Nashukuru.
karibu sana.
Halo.
Naam, nakusikiliza. Karibu.
Asante, habari ya jioni.
Yesu mwema, karibu.
Nilikuwa nimechelewa kidogo, kwa hiyo ndio nimesikia kwa sasa hivi.
Ndio.
Ulikuwa ulikuwa
Umesema unapatikana
Napatikana pale Mlowo, mwisho wa lami ile stendi ya Mwaswala.
sehemu gani?
Kama umefika pale kwenye malori stendi ya Mwaswala, unaenda mbele kidogo, mwisho wa lami. Ukifika lelini pale, unaangalia macho mbele kidogo, sema Nyeli ya pale, kila mtu anakuleta pale. Ukiuliza bodaboda yote, hata stendi ya Mbeya ya zamani, ukiuliza tu pale Nyeli ya kanisani Mbugani, huwezi kupotea.
Haya, nashukuru, utakaribia.
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante.
Sawa. Wengine pia wanapiga simu kupitia simu ya nabii, sio mbaya. Nako pia tutapokea simu na kusoma jumbe fupi. Labda ngoja tutazame hapa kama kuna ujumbe wowote. Anasema yeye anaitwa, anaomba maombi awe na maisha mazuri, pia awe na bahati, anaitwa Happy. Bila shaka nabii atafanya maombi kwa ajili yako, lakini pia kupitia 0765 816503 napokea nako pia simu. Kwa hiyo ni wakati wako wewe msikilizaji kupiga simu zote mbili ambako unaona utakuwa na urahisi wa kutupata, basi poa, sisi tutapokea simu yako ili tuweze kukusikiliza hapa moja kwa moja. Karibu msikilizaji, na wakati huo sasa nabii unaweza ukamweleza msikilizaji kuna yule mwingine pia aliuliza ibada na ratiba moja kwa moja, wakati tunasubiri simu nyingine hapa iweze kuingia kupitia laini zote mbili.
Okay, niseme tena kwa maelezo zaidi, ukifika pale Mlowo stendi ya zamani pale Manyanya, unaelekea barabara kuelekea Itaka ile, lakini bodaboda yoyote pale bajaji, huwezi kupotea, ni jirani sana kutoka pale, sio mbali, jirani sana.
Sawa. Msikilizaji, bado unayo nafasi ya kuweza kutupigia simu kupitia 0657 92 92 81. Piga simu, nafikiri itakuwa nzuri zaidi kuliko hizi jumbe fupi za maandishi. Mara nyingi inakuwa ni ngumu kuzipitia zote, lakini kwa yeye ambaye una nafasi piga 07 65 81 65 03. Hii ni namba ya Nabii John Lwesya. Lakini pia mwingine pia unaweza ukapiga kwenye nambari yetu ya studio, nako pia mambo yanaweza yakaenda sawa tu vivyo hivyo.
Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kusikiliza na kuweza kukuhudumia yeye binafsi ili uweze kuzungumza naye mambo mbalimbali. Huyu anasema, tujaribu kupokea hii simu hapa. Halo?
Halo, habari ya jioni.
Salama kabisa. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Gilbert, napatikana maeneo ya Lutundu Mlowo.
Karibu uweze kuzungumza na Nabii John Lwesya, anakusikiliza hapa.
Asante sana. Mimi nina shida kwamba nina mgonjwa wangu mmoja hivi.
Ndio.
Ndiyo,
Je, naweza nikaja naye kwa muda gani ili akafanyiwa maombezi?
mlete kesho saa 3
Kesho saa 3 asubuhi.
pale pale kanisani asubuhi, kesho saa 3.
Asante sana, nawatakia jioni njema.
Naam, tunapokea.
Karibu sana. Haya, huyo naye anazungumza. Huyo anasema kila ninapofanya kazi sifanikiwi, naomba niombewe. Haya, sawa, tutakuja hapo kwako. Ngoja tupokee simu hii. Halo? Halo? Habari ya saizi?
Naam,
Nakusikia, karibu.
Halo.
Nakusikia, karibu.
Hello.
basi naona mtandao, tupokee simu nyingine.
Laini moja inapata shida, lakini ngoja hakijaribika kitu. Halo?
Hello.
Nakusikia, punguza sauti ya redio. Ndio, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa naulizia tu kanisani ni sehemu gani?
Sawa, atakupa majibu. Kaa kando ya redio yako. Haya. Kwa laini ya simu, halo? Habari ya saizi?
Salama.
Ndio, nazungumza na nani kutoka wapi?
Kutoka Mselekwa.
Ndio, karibu uweze kuzungumza na Nabii John Lwesya.
Ndio, utakuta kazi nafanya lakini sifanikiwi malengo yangu. Nilikuwa naomba ni
Sawa, bila shaka atakufanyia maombi. Kwa laini ya simu, halo?
Sikia hewani kama hata kata haraka.
Halo? Habari ya saizi?
Nzuri.
Karibu. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Maki kutoka pande za Arusha.
Ndio, karibu uweze kuzungumza na Nabii John Lwesya.
Nabii John Lwesya huyo nataka kuuliza kanisa lake lipo mazingira gani?
Bila shaka kaa kando ya redio yako, atatoa majibu hayo.
Haya, asante asante.
Haya. Msikilizaji, bado tunayo nafasi ya kuweza kutuma maombi. Unataka kuombewa nini? Unataka upate shida gani? Huyu anasema anaitwa Esther Nsolo, anaomba nabii amuombee mume wake aweze kuwa mzima, pia aweze kufanikiwa katika utafutaji wake, na pia tuombee katika ndoa yetu tuweze kupata mtoto. Amina. Huyu
Yesu mwema atamsaidia.
sawa. Lakini mwingine pia ujumbe wake anasemaje? Anasema naomba nabii aniombee niwe mkulima maarufu. Bwana haya sawa. Wasikilizaji, nafikiri tutume jumbe nzuri kidogo ambazo zina maana. Halo? Habari ya saizi? Karibu, nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Isa kutoka Mbinga.
Ndio, karibu Isa, nabii yupo hapa na kusikiliza.
Ndio, mimi nilikuwa naomba maombi ya kupata kazi. Vile vile na kulipa madeni ya watu.
Sawa,
Sawa, bila shaka atakuombea na utafanikiwa pia. Haya. Napokea simu moja ya mwisho ili mambo mengine yaweze kuendelea. Muda nao pia naona sio rafiki.
simu ni nyingi, muda hautoshi.
Muda hautoshi, lakini pia kuna laini moja naona inapata shida kidogo kuweza kupokea simu. Hatusikilizani, kuna kuwa mna maelewano, lakini sio mbaya. Nabii, kwa kuwa tumebakiwa na dakika chache, nikukaribishe uweze kufanya maombi, lakini pia uweze kumalizia sasa pale mwishoni ambapo palikuwa pamebaki, kama una neno lako lolote lile la kumwambia msikilizaji pamoja na kumkumbusha namna ibada ambapo zinaenda katika kanisa hili la Mount of Prayer International Ministry.
Amen. Mtu yoyote mahali popote pale ulipo unasumbuliwa na changamoto yoyote, hebu gusa mahali pajakaa sawa. Kama si ugonjwa, inua mkono wako mmoja, ushika mkono wako kifuani. Nguvu ya Mungu itafika mahali hapo kukutetea katika hizo changamoto na shida mbalimbali. Mungu wetu ameamua kuleta kicheko katika maisha ya watu wake. Tarajia kicheko, wala sio msiba, wala sio kilio, wala sio huzuni, wala sio simanzi. Biblia inasema alikufa msalabani ili ukae sawa, uwe mzima, Uwe na afya. Alibeba masikitiko, alibeba huzuni, alibeba simanzi. Nami natangaza uzima, natangaza neema, natangaza kicheko. Pokea kicheko kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kazini kwako, maisha yako, masomo yako, watoto wako, business yako na kazi zako. Nakataa mashetani, nakataa magonjwa, nakataa mabaya, natangaza uzima, natangaza afya. Pokea ustawi, pokea kuchanua, ukastawi kama ua la waridi na kama mlima Karmeli. Pokea neema, pokea uzima, pokea afya njema, pokea ukombozi, pokea uponyaji. Nakataa kila nguvu yoyote ya shetani iliyokaa nyuma ya magonjwa, iliyokaa nyuma ya madeni, iliyokaa nyuma ya kurubuniwa na kuteswa. Ewe shetani, adui wa haki, toweka, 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 toweka. Natangaza neema ya Bwana na uzima na afya njema na ukombozi hapo ulipo. Pokea neema ya Bwana, pokea upako wa ukombozi na uzima. Usiyelala usingizi, natangaza usiku wa leo, pokea kulala usingizi. Unaota ndoto mbaya, pokea neema ya Bwana. Naizungushia nyumba yako ukuta wa moto pande zote, hakuna nguvu za giza, roho za kichawi napinga kwa jina la Yesu. Majoka yote Apolion, Abidoni, napiga kwenye ulimwengu wa roho. Naifikia nyumba yako ulipo, natembea katika roho, naifikia nyumba yako, na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo. Natamka sana, uwe mzima, pokea afya, pokea kicheko, pokea furaha. Huzuni na kuugua vimekimbia kwako, uwe mzima na mwenye afya njema. Amen.
Amen. Asante sana Nabii John Lwesya. Sasa tumpitishe msikilizaji kwenye ratiba ya ibada, zipo lini mpaka lini na tunafanya nini na nini kwenye ibada hizo ambazo zinapatikana hapo kwenye Mount of Prayer International Ministry ambayo inapatikana maeneo ya Mlowo, na wakati huo mimi pia nitakuja kumalizia na nambari yako ya simu kwa yule ambaye atakuwa na shida mbalimbali, kwa yule atakayetamani kufika kesho kwenye ibada, labda amefika sehemu ambayo anashindwa kulifikia kanisa, anaweza akapata usaidizi wa kuweza kupokelewa na kufikishwa hapo kanisani.
Amen.
Karibu.
Ndiyo, nashukuru sana mtangazaji, mtumishi wa Mungu. Mimi niseme tena kwamba hii sio saa ya kuhuzunika na kulia, ingali Yesu anaishi uhai. Yawezekana umepitia changamoto nyingi kwa muda mrefu, umeombewa sana, umesikia neno la Mungu sana. Hii ni saa yako. Kila mtu ana saa yake, ana majira yake ya kuhudumiwa na Mungu. Yawezekana ni saa yako, msikilizaji, mahali popote pale unaponisikiliza. Sasa ratiba zetu za ibada, kesho ikiwa ni Sunday, Jumapili tunaanza service pale kuanzia saa 3 asubuhi. Tuna ibada moja saa 3 asubuhi, at least kwenye mida ya saa 8 tunakuwa tumeshamaliza ibada yetu. Lakini Ijumaa, Jumatano, siku mbili ndani ya wiki tunafanya ibada. Lakini kwa mtu mwenye shida mbalimbali tunafanya huduma kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Mtu hawezi kusubiri Jumatano kwa anasumbuliwa. Huduma hii ni kama hospitali. Mtu ana shida muda wote anakuja, anahudumiwa, anarudi nyumbani bila gharama yoyote, bila gharama yoyote. Ni kusii sana, hakuna kiingilio. Wengi wanapiga simu, natoa shilingi ngapi? Hatuna gharama, tunafanya, tumepewa bure, tunatoa bure. Niseme karibu sana, tunapatikana pale Mlowo. Ukifika stendi ya zamani pale Mlowo, Sheria Manyanya, unaelekea barabara elekea Itaka, bodaboda yoyote au bajaji yoyote, ukiuliza mtu yoyote ukasema naenda kwenye kanisa la Mount of Prayer pale Nyelia Mbugani, unafika kwa wepesi, sio mbali, ni jirani sana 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 sana.
Asante. Huyo ni Nabii John Lwesya anayepatikana Mlowo kwenye kanisa la Mount of Prayer International Ministry. Mtafute kwa 0765816503 kwa ajili ya kuhitaji huduma mbalimbali za maombezi na mambo mengine ili uweze kufika hapo. Mimi sina la ziada, naitwa Ezekiel Mwinuka.